Young Africans wametimba fainali za kombe la shirikisho kibabe kabisa. Marumo Gallants FC iliadhibiwa dimbani kwa Mkapa kwa goli 2-0, lakini hata ilipokuwa uwanja wa nyumbani kwao bado Young Africans wakaiadhibu Marumo Gallants FC kwa bao 2-1. Goli za Young Africans lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini goli la pili lilifungwa na Kennedy Musonda na hivyo kuifanya Young Africans kutinga fainali za kombe la shirikisho kibabe kabisa. Ni historia ya kipekee, historia ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote ile ya nchini Tanzania. Hivyo tunakuwa hatukosei kabisa tukisema Young Africans ndiyo giant namba 1 nchini Tanzania. Vigezo vipo, vikombe wanavyo vingi, lakini hatua walizozifika bado ni kubwa mno. Ukibisha leta fakti, lete timu yako yenye vikombe vya kutosha. Mimi si shabiki wa Young Africans, lakini naongea kisports zaidi. Timu pekee ambayo Young Africans wanaenda kukutana nayo fainali ni USM Algeria ambayo iliadhibu ASEC Mimosas kwa bao 2-0 na hivyo kuifanya kutinga fainali kama ambavyo Young Africans wametinga fainali. Fainali hizi zinachezwa nyumbani na ugenini. Young Africans wataanzia nyumbani na hatimaye watamalizia ugenini. Young Africans kama ambavyo umeshuhudia katika mechi zao mbalimbali, wamekuwa ni wazuri kutumia uwanja wa nyumbani, lakini wamekuwa wazuri pia kumaliza mechi ugenini. Hii ni nafasi ambayo Young Africans wameitengeneza na sasa tunaweza kusema kwamba kwa 70% kikombe kipo mkononi mwa Young Africans. Wao tu waamue kukipoteza ama kukileta nchini Tanzania. Mambo ni moto kwelikweli. Young Africans wanazidi kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Sasa soka la Tanzania lipo kwenye ramani ya Afrika. Nadhani watu wakisikia Tanzania basi wanajua kuna majiant ambayo yanafanya mambo makubwa kwelikweli, tofauti na miaka ya nyuma. Je, unadhani Young Africans wana asilimia ngapi za kuleta kombe la shirikisho nchini Tanzania? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.